Familia zaidi ya 800 kutoka vijiji vya Mororo, Bakuyu, Ziwani, eneo la Madogo, kaunti ya Tana River zimeachwa bila makao kutokana na mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Mvua kubwa inayozidi kunyesha imesababisha uharibifu mkubwa huku familia zilizoachwa bila makao zikihitaji msaada. Marian Nyambura sasa anaarifu.
Bulabaraka. Mamia familia zimetafuta makao mbadala hapa baada ya kufurushwa kwao na mafuriko katika maeneo ya Mororo, Bakuyu na Ziwani, kaunti ya Tana River.
Poteza vyombo, tumepoteza mali yetu yote na hatuna usaidizi wote. So tunaomba serikali ituangalie, serikali ya kaunti, hasa serikali yetu ya kaunti na serikali kuu ituangalie, sisi tuko kwa shida.
Kufikia sasa familia 100 zimepata msaada kutoka kwa kitengo cha kukabiliana na majanga katika kaunti hiyo pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu.
Changamoto kubwa tuliyopata hii leo ni kwamba maeneo mengi yameweza kufurika na athari ni kubwa. Kama tulivyoona hapo awali ni kwamba tulienda tuka encounter familia ambayo tayari washapoteza mtoto wao.
Barabara ya Garissa kuelekea Mombasa ni miongoni mwa zile zilizokatika na kuwalazimu wasafiri kutumia njia mbadala. Katika kaunti ya Homa Bay, familia zaidi ya 85 zimesalia bila makao kutokana na mafuriko. Familia zilizoathirika zikipata msaada kutoka kwa serikali ya kaunti.
Imeharibu mali sana ya watu wetu. Ndio maana tumekuja hapa pamoja na serikali nzima kuangalia vile watu wetu wako, na tumekuja na usaidizi. Lakini usaidizi zaidi ambayo tunataka tufanyie watu wetu ni kutafuta suluhu ya kudumu kwa hili jambo la mafuriko ambayo inawasumbua kila wakati.
Hali kadhalika, mafuriko yamekatiza shughuli za kawaida katika barabara ya Dubai kwenda Bahati katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana.
Imetuharibia mavazi yetu hapa hivi mpaka hadi wateja wanaogopa kuingia kupita kwa maji. Gavana, utuhurumie sisi.
Kwingineko katika kaunti ya Kirinyaga, mto Thiba umevunja kingo zake na kutatiza usafiri kwa wakazi wa eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kuwa familia 82,000 zimeathirika na mafuriko nchini.